Tangazo la Odinga la maandamano makubwa mnamo Machi 20 mwaka wa 2023 limeibua hali ya kisiasa. Kutakuwa na maandamano jijini Nairobi, mji mkuu wa nchi hiyo. Watu kadhaa haswa kutoka kambi ya Rais Ruto wamekashifu maandamano hayo na kumtaka kiongozi huyo wa upinzani kukutana na timu yake na kufikiria kutafuta mbinu nyingine ya kukidhi matakwa yao. Hatimaye akielezea msimamo wake kuhusu maandamano yanayokaribia siku ya Jumatatu, Mheshimiwa William Ruto: "Tunafaa kumfahamisha rafiki yangu Raila Amolo Odinga kuwa inatosha. Huwezi kuendelea kulihujumu taifa. Hatuna suala na wewe kupanga maandamano, lakini ni jukumu lako kuhakikisha kuwa maisha ya Wakenya hayapotei, kulingana na Rais Ruto. Baada ya kutangaza wazi kwamba watu wake hawana wakati wa maandamano, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya alitoa maoni yaliyotajwa saa chache mapema. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni gazeti la kenyans.co.ke mtandaoni likiweza kuchapisha hivi: "President Ruto responds to Raila's plan mass action on Monday 20th March. We must tell my good friend Raila Odinga enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. We have no problem with you organizing demonstrations, but it is your responsibility to make sure that the lives of Kenyans are not destroyed." Kwa taarifa zaidi, ningekuomba ubonyeze kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili kufuatilia mengi yanayojiri sasa hivi, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii na kutakia siku njema.